Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tunakutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Tessy Chocolate. Tessy bana ameamua kujitoa password. Unaposikia kwamba kujitoa password basi ni kujitoa password kweli. Dada watu bana ameanza kuposti video akiwa anaonyesha ufundi wake wa kucheza. Sasa hivi dada kashapungua sana, kapungua ndo anadai kwamba kajipunguza. Wengine wanasema kama mara kakonda anaumwa, kila mmoja anaongea la kwake, lakini dada kuna dawa ambazo alikuwa anatumia zimemsaidia kupungua kweli kweli, maana alikuwa na mwili mkubwa, alikuwa ameshaanza kunenepa sana. Kwa hiyo ule mwili ukawa kama vile unamkera, ukawa unamboa, kwa akajitahidi sana kujipunguza na kapungua kweli, kafanikiwa kwa asilimia kama 70 kama sio 80, kapungua sana huyu dada Tessy Chocolate. Sasa kuna video moja hapo imeweza kupostiwa na Wambea ikimuonyesha udada akionyesha ufundi wa kukata mauno. By the way ni fundi kweli kweli, na hapo naambiwa mastaa wa Bongo ukiona wanacheza cheza hivi, wanaposti mavideo, wanakata mauno, basi ujue kodi za nyumba zao zimeisha. Wanachotaka kufanya hivyo ni kuwachanganya wanaume ili wanaume waweze kujaa, waitoe pesa na walipie kodi. Kwa ukimwona Tessy Chocolate, ukimwona Nicole wanavyokatika wanacheza, basi ujue kodi imeisha, inatafutwa kwa kila namna aweze kupata kodi ya nyumba alipie. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa ya kwake Tessy Chocolate akionyesha ufundi wa kukata mauno, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa ya kwake Tessy Chocolate. Kabla kuangalia wasi kwamba da unampa asilimia ngapi Tessy Chocolate kwa uno hili jamani? Wasi kwamba manake hapo kwanza ni cheke, ila akajitahidi, maana mimi ningeanguka na hilo kochi alinifunike kwa juu. Kajitahidi sana. I say mtanipiga ila huu ndo ukweli, tattoo ni kitu kibaya sana. Wasi kwamba nguo imemsaidia lakini wapi hawezi kucheza. Wasi kwamba yes, hapo ndo nimejua kwa nini Tessy ulitaka upungue ili utukomeshe, maana ungekuwa na minyama ile usingeweza kucheza hivi. Go mama, endelea kuwanyosha kweli kweli, nimekupenda bure. Mwambie ajifunze kwanza kukunja miguu vizuri. Miguu haikai kama unataka kuruka kichula. Unataka lazima miguu ikae na staili fulani hivi, staili moja safi. Unasema hiki kiuno bila kukipaka mafuta ya mawese hautoboi. Naona kaptula ina luka luka tu, hamna chabo hapo. Wasema venye wanampenda udada, nampa zote kabisa 100 kwa 100. Yuko vizuri sana, anajua tena. Wasema du, ona tutwako twake kama kichwa cha Baba Levo. Asa kwamba kwani anaandaa kitu gani kwa kujitoa ufahamu hivi? Au anatafuta nini kwa mfano? Tatizo lenu wenyewe wanawake wa Bongo, mkishoga kodi ndio mnaanza kutufanyia mafigisu ya hivi. Mnataka pesa zetu kwa lazima. So kwamba akajitahidi, ila kuna muda kinagoma kabisa kuzunguka. Kamechachuka kweli kweli siku hizi akadada, sijui shida ni nini. Sasa kwamba du, nimeshindwa kuvumilia, njoo na wewe huku sasa uweze kuona. Kwamba ameshindwa kuvumilia, anamwambia aje naye pia aweze kuona huku mambo ni moto kweli kweli. Tessy kama Tessy ananyosha mawimbi. Wasema hivi videmu vinapenda umaarufu, hayo yote ni kisa tu trend. Yaani kwa sababu hawanaga kazi zingine za kufanya mjini, wanaamua kuforce kick za kijinga ili waweze kutrend na kuzungumziwa. Wasema ovyo kabisa, huyu ni shetani rajin. Kodi lazima zilipwe, kupendeza lazima upendeze, au usipojituma unakula inakula kwako. Kwa hiyo tunafanya hivi ili tuweze kupata pesa ya kodi na mambo mengine yote yaweze kwenda. Kwamba tumpigie simu mwalimu wake wa sekondari ampe maksi zake mapema. Kwamba huyu demu mbona anaisha ise, anazidi kukonda au anaumwa jamani? Tuambieni basi ambao mnajua taarifa zake za kina zaidi. Kwamba kwani huyu dada ni nini kimemkuta? Basi kama huyu naye sijui kapatwa na nini siku hizi. Lo, sasa hapo ndo anafanya nini jamani? Mimi naona hata hayampendezi haya mambo kuyafanya yeye, angetulia tu akaachana na kiki za kijinga. Biashara ni ngumu sana. Dada anaamua kujitoa password, anacheza mbele ya watu ili apate pesa ya kuendesha maisha yake ya kila siku. I say anacheza kaa chula, anataga ndo nisa hivyo. Huyu kitandani atakuwa ni mgumu kama mbao ya mninga. Wasema acheni udangaji, wanaume hebu wastilini watoto wenu wakiwa hivi. Muislamu ni nini sasa jamani? Hiki kiuno unacheza kujifurahisha, lakini ujue unajaibisha pia. Wasema yuko vizuri jamani, asikieni tena mtu anaongea nisikie tena mtu anaongea utopolo kuhusu Wachaga na mloga mchana kweupe. So mwambie mimi nampenda sana sana. Biashara ya matangazo, naona ameamua kujitangaza live watu wajue nini anakifanya. Sasa mwili umepungua hadi akili maskini. Wasa kwamba huyu dem tangia connection yake ilivyovuja kimechaluka kweli kweli. Wasa kwamba du, hichi kipenzi hicho kipenzi alivyokuwa kibonge amejaibisha sana, wala endani kuvaa hicho kipenzi. Wasa kwamba ila pesa inatafutwa kweli kweli. Udada anajua anafanya hivyo ili kuwatega wanaume apate pesa. Hongera sana mwanamke, pambana, pambania ndoto zako utafanikiwa. Wasa kwamba tatizo ni kwamba anasheki, kwa akili instead of shaking kwa makalio. Hapo ndipo kidogo anajichanganya, so I will give her 30%. Naona kuna mtu anadhalilika tu hapa, wala hamna chochote cha maana. Wasema anakologaga tu, sijui shida ni nini. Sindano za mpango. Wasema kwamba kesho anataka mchango, anaumwa. Wasema kajitahidi jamani na kapungua vizuri sana. Wengine tukivaa hiyo kaptula, jamani, hivyo hiyo cheni huioni, inafunikwa na nyama nyama. Yuko vizuri jamani, yuko vizuri kweli kweli. Tena nimekapenda bule kadada kako safi. Naona kodi za nyumba zinatafutwa kwa kila namna. Jamani hongera, umeupiga mwingi, hongera sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Wewe comment yako pia sema kama namba lako ya kwanza kutembea channel hii pia 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kabisa na follow zote sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa taarifa na update za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy nasi kwa taarifa ambazo kila siku tunakusogezea, mwanafamilia wa 2GETHER Online. Ciao.